Pasi la MK14 katika nafasi. Deo Kanda. Balama Mapinduzi. Wow! What a fantastic goal!
Kesho katika uwanja huu wa Taifa lile pambano la kukata na shoka, watani wa jadi, inaitwa dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga ndiyo inakwenda kufanyika. Saa chache kabla ya muda wa kuanza mtanange huo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambaye pia ni msemaji mkuu wa serikali, Dr. Hassan Abbas, akiambatana na timu ya ulinzi na usalama ndani ya kiwanja hiki ikiwemo taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa PCCB, walitembelea maeneo mbalimbali ya uwanja kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawasawa kwa ajili ya kwenda kuhudumia mechi ya kesho. Miongoni mwa mambo aliyozungumza Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Hassan Abbas ni msisitizo wa wananchi kuwahi na kukata tiketi mapema kuepusha msongamano na mkanyagano wakati wa kuingia.
Kwa hiyo na serikali lazima ione na ijiridhishe masuala mbalimbali ya maandalizi kwa upande wa usalama wa uwanja, lakini huu ni mchezo, watu waje hapa wapate furaha. Kwa hiyo tumeangalia pia itifaki za namna watu watakavyoingia, lakini vile vile mwisho wa siku kama mnavyofahamu serikali ya Dr. John Pombe Magufuli, sisi swala zima la mapato ni kipaumbele. Kwa hiyo huu mchezo wa kesho tunajaribu kuangalia mianya mbalimbali ambayo tutaibana, mapato yasipotee, serikali ipate haki yake, wadau wote kama ni vilabu, ni vyama vya soka, kwa kweli vipate haki yao. Kwa hiyo nimekuwa hapa, nimekutana na kambi zote, timu zote, na nimejiridhisha maandalizi kwenye kila eneo yako vizuri, yamekamilika. Mimi nafikiri watu waendelee kukata tiketi tu kwa ajili ya kuja kufurahia mechi ya kesho. Tumepita na tumekwenda karibu kila geti kuangalia na kujipanga nani atakuwa kwenye geti gani, wataingia watu gani kwenye hilo geti. Kwa hiyo tuko vizuri, kwa maana kwenye kila geti kama ni eneo la kuingia watakuwepo watu watakaosimamia hilo geti, kama ni wakati wa kutoka. Nafikiri changamoto mara nyingi imekuwa wakati fulani wakati wa kutoka ambapo mageti unakuta yalifunguliwa mwanzo watu wameingia, wakati wa kutoka yamefungwa. Kwa hiyo nimeshatoa maelekezo mageti yote, kuna askari ambao kazi yao sio kuja kuangalia mpira, kazi yao ni kusimamia mageti. Kwa hiyo watakuwepo pale dakika zote, mpira ukiisha tu watafungua mageti. Tumetoa pia maelekezo, kuna wakati magari yanazuiwa kutumia barabara ya mbele ya uwanja wa Taifa, lakini jioni yanaruhusiwa tena. Mechi imekwisha, magari mengine yanapita, mengine yanatoka. Hilo nao tumetoa maelekezo na wenzetu polisi watasimamia. Na watu wafahamu ni kwamba kwenye mechi hizi kuna watu wanaoingia kwa nafasi zao. Kuna maafisa mbalimbali obviously hao hawakati tiketi, lakini tumepitia orodha. Kuna wageni wanaoalikwa kwenye mechi obviously wanaingia kwa nafasi zao na majukumu yao. Kwa hiyo wakati fulani watu wasiokiona uwanja umejaa sio kwamba wale wote kwamba wamelipa. Lakini kwa mfumo wa sasa tunaotumia wa kielektroniki tuna uwezo wa kujua ni watu wangapi waliokata tiketi na ni watu wangapi na ni kundi gani wameingia kwa kualikwa. Kwa hiyo wala isiwe na wasiwasi. Tunasimamia maono na maagizo ya Mheshimiwa Rais. Kila anayepaswa kukata tiketi kesho atakata. Na nitumie fursa hii pia kuwakumbusha wadau wetu wa soka, kesho wasijaribu kutafuta namna yoyote ile ya kuingia kiujanja ujanja uwanjani. Tumeimarisha ulinzi, tumeimarisha namna ya watu kuingia uwanjani. Kuna wengine nasikia wanatoa nakala, tiketi moja wanatoa nakala. Sasa uliyetoa nakala mwenye original wote mkija kesho tutawakamata, tutawahoji na hatua zitachukuliwa. Kuna wengine wanakata tiketi pia maeneo ambayo ya mtaani, ukija hapa ina bounce. Kesho hatukuachi tu kwamba tumebounce. Kesho tunakuchukua, tunaondoka na wewe. Kama nilivyosema, niko hapa kwa maslahi ya serikali. Kwa hiyo sisi tunataka kesho, hizi ni timu kubwa, Yanga na Simba, kwa namna yoyote ile kihistoria, zimekuwa timu ambazo zinaleta furaha kwa nchi. Najua mmoja wapo akifungwa inakuwa huzuni, lakini mwisho wa siku hili ndio tukio kubwa kuliko yote huenda nchini, ambalo wakati huo huo kuna watu watafurahi, wakati huo kuna watu hawatafurahi. Kwa hiyo sisi kama serikali kesho tupo kuwasimamia wote.
MK14! Meddie Kagere! Terminator!
Kwa nasisitiza kwamba ni muhimu Watanzania tukabadili tabia, kwanza tukate tiketi zetu mapema, lakini la pili ni kwamba kwa sababu kesho tunafungua viwanja hivi kuanzia saa 3 asubuhi, kwa hiyo niwakumbushe Watanzania tuanze kuja mapema viwanjani, tusisubiri muda ambao Ndio kila mtu sasa anakuja magetini, inakuwa vurugu, watu wapigwe virungu. Tunataka watu waje kufurahia huu mchezo. Kwa hiyo niwaombe wale wote wenye tiketi na watakaokata kesho kuhakikisha wanakuja uwanjani. Kutakuwa na burudani mbalimbali, kutakuwa na viburudisho, na huko mbele bado serikali tunaangalia kulifanya tukio la michezo sio tu ile mechi ya jioni, lakini kuanzia asubuhi kutakuwa na masuala mbalimbali. Waje mapema, waingie kwa utaratibu uliopangwa kuepusha vurugu zozote.
Yum anaimimina ndani katika nafasi. Oh!